Wapenzi wa Bunge wa Original East Media, mambo vipi? Karibu tena katika channel yenu pendwa ya Original East Media. Story inayotrend leo ni story ya Diamond Platnumz na mwanadada mwanamitindo Happiness Magese ama Millen Magese. Of course watu wengi walikuwa wanamchukulia Millen kama mtu fulani, mdada mwenye klasi yake, ni mdada anayejitambua, na wengi walikuwa wanasema kwamba hawezi kutoka na Diamond Platnumz, japo amekuwa akionekana sana anacheza nyimbo muda wote, anacheza nyimbo za Diamond Platnumz. Lakini bwana, wanasema kwamba hata ukijificha ipo siku utaonekana. Yaani hata uwe sijui kila siku unajificha kwa aina fulani ya lifestyle, ipo siku itaonekana. Na hii imejidhalilisha baada ya siku ya jana Happiness Magese ama Millen kuweza kuonekana akiwa anamkiss Diamond Platnumz kasino ya Las Vegas pale Posta. Na baada ya hapo wambea wengi wakajaa DM kwa Original East wakasema mbona sio mara ya kwanza East, labda wewe tu ndo umeiona leo. Lakini mimi kuna siku rafiki yangu aliniita akaniambia Diamond ameingia pale, na mimi nilikuwa nataka kumuona Diamond, so nilienda moja kwa moja pale Las Vegas Casino na nilimuona Diamond amekaa na Millen na walikuwa wanakisi si mara moja si mara mbili. Lakini baada ya hapo tukasema labda anasingiziwa, tukabidi tuposti kwenye Insta story ya Original East Media pale Instagram, na bana yeye stories zilikuja nyingi sana. Akasema mbona ni muda tu tangu kipindi kile cha 40 ya Nilan, Millen Magese amekuwa akitembea na Diamond Platnumz kisirisiri. Kwa hicho kipindi chote Tanasha yuko mjini, Millen bado na Diamond walikuwa wanatoka kisirisiri, lakini sasa hivi ndio kazi yake kumkisi kasino na kila kitu. So watu wengi wakaanza kusema mbona huyu Millen alikuwa na class na ni best friend wa Jackie Mengi. Tulijua ni wadada fulani ambao wanajitambua sana, lakini tukataka tuwakumbushe kwamba modeling business hailipi kama mnavyofikiria, na Original East Media kupitia peji yake ameweza kuelezea kindani kabisa. Anakuambia kwamba biashara kubwa ya modeling ni kama kuwa escort. Kwa wale msiojua maana ya escort ni kwamba mwanaume anakulipia uwe naye kwa muda fulani. Yaani mfano mtu anatamani company ya Flaviana Matata, basi analipa kuwa naye for 2 weeks. Kwa hiyo hizo 2 weeks Flaviana Matata anakuwa in service of that man, wanasafiri pamoja, wanakula pamoja, wanalala pamoja, hata kama ni dinner wanaenda, yani unakuwa ni mpenzi kwa muda fulani wa 2 weeks ama 1 week. Ndio maana ya biashara ya escort. Escort haina tofauti sana na changudoa anayejiuza mtaani. Sema tofauti ya changudoa ni kwamba mkataba wake ni wa masaa, kwamba labda usiku wote ni shilingi fulani ama masaa fulani ni shilingi fulani, lakini escort mkataba wake unakuwa ni wa muda mrefu. Mwanaume anakuwa anakutaka kusafiri na wewe. Mfano mwanaume yuko na mke wake Marekani na anataka kusafiri kwenda Italy, basi anaomba kwamba ngoja nimlipie escort huyu tuweze kukutana naye Italy. Kwa hiyo unakuta mtu kama Flavia anatangulizwa Italy na akifika huko ndo anakutana na huyo tajiri. Ni biashara ambayo anafanya watu wengi sana. Huda the Boss Chick nayo ni biashara yake kubwa sana. Vera Sidika alikuwa naye ni biashara yake, sasa sijui kama sasa hivi kwa sababu anasema ameolewa, hatujui kama ameacha. Sasa na mamodo wengi sana wa New York, hizo ndio biashara zao. Mamodo wanaopata madili makubwa pale New York huwa ni mamodo wa Kisudani ama waliobahatika kuweza kutembea hizo wanaziita nini, catwalk za Victoria's Secret. Hao ndio kidogo wanapata madili ya maana, na mpaka ufike hiyo level basi ushatumika sana. Na kibaya zaidi kwenye hii biashara zetu za modeling ni kwamba wanapenda vitoto vidogo vya kuanzia 15 mpaka 22. Kwa hiyo mtu ambaye kama Millen ambaye yeye alichukua Miss Tanzania 2002 definitely ni tayari ni mzee sana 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 kwenye career yake ya modeling. Kwa hiyo kama hakuinvest tayari ni too late for her, that's why she's so desperate like that, na mpaka anafikia kutoka na Diamond Platnumz. Kwa haraka haraka, age difference ya Millen Magese na Diamond Platnumz inaweza ikawa kubwa sana kwa sababu 2002 chances kubwa Diamond alikuwa probably maybe kwa class 7 kama sijakosea. So kama Diamond Platnumz alikuwa class 7 ama class 6 2002, by that time Happiness Magese alikuwa tayari Miss Tanzania na aliweza kupata dili mbalimbali kwenda huko South Africa, na amekuwa akifanya kazi za modeling kwenye maduka ya South Africa, Nigeria na US, lakini mara nyingi ni vile vidili vidogo vidogo, business behind her ambazo zinamfanya a travel every now and then na kula bata kama lote ni biashara ya escort. Lakini sasa hivi ndo ameweza kuonyesha picha yake, kwa sababu kuanza kutoka na Diamond na kukisi sehemu public kama hizo ni kitu fulani ambacho kimefanya watu wengi sana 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 wakiongelea. What do you think? Is it the right choice Happiness Magese kutembea na Diamond Platnumz? Please comment down below. Usisahau kutusapoti kwa kuhit subscribe button, notification bell na kubaki hapa hapa kwa umbea kama yote. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Kisauti wenu Sera, niko hapa kuwaletea umbea masaa 24. Bye bye na sign out.